Kuko âge moya saa moya conseil haikwake ya maana. Unaendelea kuna conseil mtu mais anafikisha âge moya hivi unakia comprendre que haiko conseil ndio problème. Est-ce que ushapima mpatia franga uone kama hata avance mu vie? Saa zingine ukijibia watu au ukiwaambia réalité wanaweza wanaanza kusuka mkosa adabu au kila mtu anaongea anapenda, mais haiko kila saa njo conseil inajuaka rôle yenye iko ya maana mu vie ya mtu. Saa ingine mtu iko na besoin ya soutien, acha maconseil mingi mingi, msoutenir. Unaona iko na idée fulani, iko na idée fulani, peut-être maerreur iko naingia ni juu ya kukosa ile soutien, anaanza jikutana mpombe, anajikutana sijui mbangi au anajikutana mu madistraction. Soutenir mtu, acha conseil ya trop. Juu ile conseil zako zoko namletea na wewe utamcritiquer, so unaona vitu haviendelee bien. Juu sasa unamcritiquer juu mbele yako, kumutu mwingine unamwongelea faux. Ule petit vitu kwa hivi, non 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 non. Tuessayer kuchanger mentalité ya au lieu ya maconseil ya trop, soutien iko ya mingi. Na tuna communauté tu inaavance, surtout nous les jeunes. Mtu kuna komala ashafikisha ma 25 ans, mtu ashamaliza université, mtu ashaingia mu monde yenyewe atafuta kazi hapata hata kazi, mais mashauri kwa ya trop, unakia na maconseil za trop za trop za trop. Essayez kusoutenir mtu, c'est un jeune homme, une jeune fille, musaidie, umsoutenir, umunge mkono, mukamate mkono, njo iko na besoin. C'est pas seulement kila saa njo conseil, non. Saa ingine soutien ya maana mu vie, na utasaidia ule mtu anasonga mbele. Sasa hata mu vie yenye tuka mwelewe masiku wakutana ke kupata kazi ishakuwa kwa nguvu na vitu vingine. Alors essayez kusoutien, mpatie franga one. Tukutana à la prochaine. Tuaime, tujiabonner, bamingi bakuye na tupartage hii video. Peace.